Tena mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, bado tunaizungumza mengi ya kimichezo. Niko naye hapa shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, msemaji. Shikamoo.
Mambo mzima, habari za siku nyingi, mzima eh?
Safi, uko poa? Niko poa. Muda mrefu kweli yani.
Muda kweli tupoteza baada ya KMC sekela finali tunamaliza plika plika, sasa tuko kuna MBC.
Wewe umepanda vyeo bwana.
Kwa nini?
Nimekuta uwanjani siku hizi unavaa vitu special.
Si tutafanya nini? Mambo yetu ya Simba hiyo.
Au sio?
Yeah.
Bwana, tuanzie hapa kwanza. Mimi swali langu nikutana mwana Simba kwa sasa hivi. Namuuliza moja kwa moja, mnacheza hamchezi tarehe 25? Tunaanzia hapa.
Na 25 tarehe kapanga nane?
Bodi ya ligi.
Sio bodi ya ligi tarehe bana.
Kwani taarifa tumeiona wapi?
Tarehe japanga bodi ya ligi. Kwani juzi Dodoma iko na Dodoma?
Wewe taarifa umeiona wapi?
Dodoma. Dodoma kwa kupo nani? Si viongozi wa Simba na Yanga?
Dodoma tumeona picha tu na mitandao imeandika kwamba Mheshimiwa Rais akiwa na viongozi wa Simba na Yanga wakijadili mambo yao.
Nisema siku 10 kabla ndo dabi. Siku 10 kabla ndo dabi. Kwa maana yake ni tarehe 25 siku ya Jumatano ya wiki ijayo. Ukiacha wiki inayofuata ndo dabi. Sasa wana Simba wanakuja usemu wao. Sisi tunaangalia tarehe 15. Kwanza wale watu wa tarehe 7 waliwazuia Simba wasifanye mazoezi. Wale wanafahamika watu wale.
Cha kwanza hicho.
Wote wanafahamika wale, Daudi Yanga, Carlos Muditoru, wote wanafahamika wale.
Walikuwepo kwani wakina Daudi?
Wote si watu hao. Ndio chapisha jezi, hatuchezi jezi. Wanafahamika wale mpaka ya Simba timu kina mama ya Yanga Princess na Simba Queen. Walikuwa hapa KMC. Wote wanashangaa hatuchezi. Hatuchezi wao. Wanafahamika. Mbona wanaacha paka hivi leo? Abiwa washughulikiwe ndio Simba lengo ndio barua kusema barua Simba ile ya kwanza inaandika. Waajibike kwanza ndio Simba tangiza timu.
Pengine ambacho kimewauma sana nyie kama mashabiki wa Simba Sports Club ni Young Africans kutimiziwa matakwa yao, kwa maana ya viongozi baadhi ya bodi ya ligi kujiuzuru, ama ni tarehe kupelekwa siku nyingine?
Mimi na nyuma serikali kuingilia mchezo. Ndio hicho nyuma mimi.
Kinachokuuma zaidi,
Serikali kuingilia mchezo haitaki. FIFA haitaki kitu kama hicho. Kwani uingilie? Kabudi ya Dodoma pale na Karia na Eris. Akasema serikali hatuingilii mchezo, tunaachia TFF na bodi ya ligi. Leo hii then tuje kunyuma, mama anaingilia kati. Dodoma na kufanya Dodoma.
kwani kuingilia mchezo kwa serikali si kwamba ilibidi iwe
Haitakiwi serikali,
ilibidi kwa mfano kuingilia, mimi ninakokuelewa ni kwa namna hii. Kama Mheshimiwa Rais angetoka hadharani angesema moja kwa moja kwamba tunataka mcheze mechi tarehe fulani na tarehe fulani, lakini hakusema hivyo.
serikali kuingilia mchezo haitakiwi. Kenya kinawakumba Kenya.
Imeingia kwa namna gani?
Yaani haitakiwi. Yaani haitakiwi kabisa serikali kuingilia mchezo haitakiwi. Kuna adhabu kubwa sana itaikumba. Ndio maana mwandishi habari ya gani ukiingia kwenye clip Miki Beyala kaposti sana nchi kama 8. Comment watu wanamunga mkono comment. Wanamunga mkono comment, wanamunga mkono. Tuanze kufungiwa sisi.
Na zinazoonekana nyingi ni comments za watu wa Simba pale.
Hamna sasa watu wa Simba nchi kama 8 comment zile wanamunga mkono Niki Beyala. Yaani mwandishi habari mkubwa sana. Sio Simba, ni watu wa nchi zingine 8 zinamunga mkono sababu haitaki kuingilia mchezo.
Lakini nyie watu wa Simba kwa nini hamtaki kuacha ile lipite kwa ajili ya kunusuru mpira wa Tanzania, kwa maana ya kwamba kama ikitokea kweli FIFA wakapiga rungu tunakosa radha ya mpira moja kwa moja?
Ndio maana serikali ikiingilia mchezo tunataka sisi wenyewe uelewe. Abi tuheshimu kanuni za FIFA, sheria 17 sisi hatufuati na kurudisha nyuma. Mpira Tanzania ni mpira, sio mpira kulipwa, ni walizaa mpira Tanzania. Ili tunaona mo huu ni mwaka wa 9 uwekezaji wake unakwenda. Katiba nje haijabadilika jue, katiba ya BMT. Tunatumia katiba ya zamani ya chama cha mchezo cha Fati, sio TFF. Ikibadilika ile ndio mpira sisi wa kulipwa. Sisi mpira sisi walizaa, sio wa kulipwa, ni walizaa. Mpira Tanzania sio kulipwa, ni walizaa, ni kisehemu cha kulipwa. Kwa makaratasi kama ni kulipwa, she, lakini sio kulipwa. Sisi hatufuati sheria 17 tufuati. Tarehe ishapanga tarehe 15. Wewe unaita, wewe ingiza timu. Kwa shida gani? Iko mechi mchezo jana tarehe 15. Watu wameshajipanga. Sasa
Pengine sasa hivi msemaji ni kama nyie mnalipiziana. Tarehe 8 nyie hamkwenda, Young Africans wakawa wanataka ile mechi ichezwe. Tarehe 15 nyie mnataka mechi ichezwe, Young Africans wakakataa. Tarehe 25 tena Young Africans wao wanataka mechi ichezwe, nyie hamtaki.
Ni kama nyie mnatunishiana misuli Simba na Yanga.
Hapana, sisi tunaheshimu mpira. Simba anataka mpira uendelee. Serikali isiingilie michezo. Watu wataka sheria 10, wafuate sheria 17 zio tuzifuate. Sheria 17.
Katika hizi tarehe zote ambazo zinaleta huo mtafaruku, nani yupo sahihi zaidi, ni Simba au Yanga?
Hizi tofauti.
Tarehe 8 kuleta mtafaruku, 15 mtafaruku, 25 tena hivyo hivyo.
Tayari Simba sasa kwenye kanuni.
Kwa hiyo ni tarehe ipi ilikuwa inabidi huu mchezo uchezwe kweli mambo yaishi?
Ya juzi tarehe 15 ya jana. Tarehe 15 sababu kapanga bodi ya ligi na TFF kwenye mpira wao. Kwa nini bodi ya ligi akazungumza kitu cha TFF? Wanauza aliungua chochote kimya, kwa nini hujiulizi? Wanajua tayari washapanga tarehe 15 game. Leo hii tarehe nyingine haitambui wao kama wao. Sasa kaondoka Mguto, kaondoka Almas Kasongo. Bingwa anamtangaza nani?
Rais TFF yupo Wallace Karia.
Si kuna bodi ya ligi? Lazima atangaze mwenyekiti wa bodi ya ligi. Na mwenyekiti wa bodi ya ligi kaundwa kapigwa kura vilabu 48. Mwenyekiti wa bodi ya ligi kapigwa kura vilabu 48, kapigwa kura. Sio klabu moja nimpiga kura shehe. Lazima wakutane vilabu 48 ndio ajiuzuru. Sababu huwezi kujiuzuru mtu kwa shirika la mtu mmoja, ni ngumu sana. Mpira uendelee, mpira uzidi kudidimia. Sisi tutangoja tucheza finali, tucheza nini?
Kwa hivyo unataka kuniambia hiki ambacho nimekiona kwa maana ya Mguto kujiuzuru pamoja na Almas Kasongo kusimamishwa kazi na Wallace Karia ni matakwa ama ni shinikizo la Ali Shaban Kamwe kama afisa habari wa Young Africans kutoka hadharani na kuzungumza?
Sikufichi. Wao wanajiuzuru watu wa kawaida sana. Hapa kijiuzuru Karia Kidau nikiona amana. Sababu Karia kapigwa kura jue. Na kuna Kidau. Mguto kachaguliwa na vilabu 16, vilabu 48. Kasongo kachaguliwa. Kapigwa yani kateuliwa tu. Akila wengine wenye mpira wao. Heshimu mamlaka sheria 17 ndio sisi tunatoboa sisi. Sisi tutabakia hivi hivi, tutacheza tu, tutacheza tu. Chamana kuna. Ili kombe la Afrika la shirikisho tutacheza kwenye bomba, kombe cha mbele tutacheza kwenye bomba, sisi tutacheza kucheza finali tu. Basi ndio hicho. Si maana kucheza finali tunashangilia. Hakisha maana hakuna. Mimi miaka 10 ijayo au ukute tushabiki tena mpira Tanzania. Mpira sasa tuendelee sisi.
Unataka kushabikia mpira gani?
Bwana nishabikia Ulaya tu, sikufichi. Hiki kichwa cha mwendawazimu, sasa Mwinyi. Tanzania kichwa cha mwendawazimu. Mwendawazimu kija ananyoa papa, ndio sisi.
Kwa hiyo nyinyi matakwa yenu ni yapi ili mcheze tarehe 25?
Heshimu mpira. Sheria 17 tuzifuate sisi. Na kutoa mfano Mauritania, Cape Verde, Mauritius, Namibia. Sema Msumbiji miaka 20 iliyopita tunafunga goli 20, goli 5. Sasa utawafunga, sasa utakamata. Kwa nini? Siasa peke yake kuna football, ndio watu watanizuia. Mimi nazungumza kama mimi. Siwezi kukamatwa hata never. Mpira Tanzania ni siasa, sikufichi. Yaani unifiche. Wewe unatoboa nini? Kucheza fainali hizo mbili, 93 na hii ya juzi. Kombe unabeba kombe. Piramidi sikachukua kombe, kana ikulu ya Misri. Hakuna marisha habari, kana ikulu ya Misri. Hakuna. Wanaacha siasa peke yake kuna football. Ndio kuna football, kuna siasa peke yake. Ndio tunatoboa. Akikuficha au toboe ngo mpaka mfufuo Mwinyi nini? Chamana hakuna. Kichwa mwendawazimu sisi. Wewe utashabiki timu Simba, unapata nini wewe?
Lakini taarifa ya mchezo kusogezwa mbele mimi nimeiona kwenye peji ya bodi ya ligi.
Kombe hakuna. Wanaposti tu akina wanaposti tu. Lakini wewe ushamsakalia kazungumza chochote Karia. Au Kidao katibu mkuu wa TFF.
Hao walikaa kimya tangu sekeseke lilipoanza tarehe 8, hawakuzungumza chochote mpaka leo.
Kwa nini hujiulizi? Akazungumza bodi ya ligi akapanga tarehe 15. So ikutana. Sasa kwa nini hajiulizi? Mbona hazungumzi?
Lakini pia kabla ya tarehe hii kupangiwa, pia nilimsikia afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda akisema kwamba kuna taarifa nyeti inakuja.
Hao si mpira wao.
Alikuwa akihojiwa kupitia kituo cha Azam TV kwamba kuna taarifa nyeti inakuja. Na baada ya kuzungumza vile, tumekaa siku mbili mbele, bodi ya ligi wanapeleka mbele mchezo tarehe 25. Ni kwamba pia bodi ya ligi na wenyewe walikaa vikao vyao.
Na mimi nasema hapa wiki iliyopita mechi cha tarehe 25 na kweli mimi naota nikisema kitu kama kweli naamini tarehe 25 mechi hamna, nakwambia lingine nakwambia mechi hakuna.
Lakini Simba wenyewe kwenye ukurasa wao rasmi hatujaona wakizungumza
Simba chochote, sio tu football. Simba wana kikao leo, walijua hilo. Simba wana kikao mcha saa 4 kamili, wana kikao kizito tu.
wao kama wao.
Kama wa Simba kama wao leo watu hawajui. Simba wana kikao kizito leo kianza saa 4 kamili mpaka saa 8 kinaisha. Wanazungumza mambo yao ya ndani yote kuhusu meno. Ndio maana kama tarehe 22 Simba kimaliza ligi Wanavunja kambi, uelewe, watu hawajui.
Nilimuuliza mzee Jafari hapa akashindwa kunijibu.
Wanavunja ligi na ni kambi, uelewe. Ne? Wanapewa tarehe ya pre-season kwa shida hiyo.
Kwa hiyo sasa safari hapa mpaka hivi sasa mmeshakubaliana kwamba mechi ya mchezi hata Yanga ukipewa alama ni sawa tu.
Bota mbali hata kichukua achukue kule kafu, kombe la ubingwa wa kafu ndo raha. Ndo utamzodoa Simba. Yaani achukue kombe la kafu sio la ndani. Yeye kachukua mara 30 kafa kitu gani bana? Kashike ya kafu mara ngapi? Inahesabika, inaonekana hapa hadharani. Huyu mara 22 mwana anaongoza yeye kushiriki na kaja nyuma kimpira. Sana anaongoza Simba kushiriki kafu zaidi ya mara 8. Sikamzidi yeye. Yeye ana mara 3 tu, nani zaidi?
Mzee Jafari hapa alizungumza ya kwake kwamba ili wao tarehe 25 wacheze, anahitaji viongozi wa Simba pia watoke hadharani wawaite wanachama wote kwamba hichi tumefanya hivi kutokana tumepata taarifa kutoka sehemu fulani. Nyie mnaipokea taarifa hiyo, tupeleke timu. Wewe je, kwa upande wako?
Wao tunaitii agizo la nchi. Lakini sasa abi watoke nje, waambiwe, watuambie si wanachama kuna hichi na hichi na hichi na hichi kinatokea. Watakijadili kama kweli, watachekecha kama ni cha kweli, kama cha ni wangu. Sasa wao hawajadili chochote. Ndio shida hapo. Lazima ujadili kwanza, sababu wewe ukazungumza nyinyi Dodoma, sasa paka sasa hivi inakuwa leo ni siku ya 4, siku ya 3 kimya. Sasa kwani usizungumze na chama chako? Utukijadili lazima ujadili, uelewe. Ndio maana kama mimi ndugu yangu mwandishi habari, yaani utazunguka sana sisi Tanzania. Tabaka kichwa cha mwenda azimu shehe. Kichwa cha mwenda azimu sikufichi. Si utabakia hivi hivi tu sikufichi. Si utabakia hivi hivi sasa sikufichi. Tuwasindikiza watu sana sisi.
Shukrani sana.
Asante.